Kati Euro inaendelea, basi kuna wengine wanaendelea kufanya usajili kwa ajili ya kuimarisha vilabu katika msimu mpya wa ligi ambazo zitakwenda kuanza nafikiri kwenye mwezi wa 9 hivi au wa 8 mwishoni, basi ligi kubwa barani Ulaya zitaanza na kabumbu tutaishuhudia kwenye kiwango cha namna tofauti. Lakini pia good news ni kwamba kuna mashabiki watarejea bwana, hususan kwenye ligi pendwa duniani English Premier League ama EPL. Wengi wanataka kufahamu nani katua wapi na nani ametua wapi. Sasa ripoti ni kwamba Patrice Vieira, nyota wa zamani wa klabu ya Arsenal, washika mitutu wa London, beki ambaye alikuwa amefanya vitu vikubwa sana chini ya kocha Arsene Wenger, bwana amekubali kusaini kandarasi mpya ya kuitumikia klabu ya Crystal Palace. Patrice Vieira yeye ndo anakuwa kocha mpya wa klabu ya Crystal Palace. Je, anakwenda kutumia falsafa ya mwalimu Arsene Wenger au inakuwaje hapa? Lakini ripoti ni kwamba Patrice Vieira amekubali kuwa kocha mpya wa klabu ya Crystal Palace, lakini taarifa zaidi mimi nitakufahamisha kwa sababu haijawekwa wazi amesaini kandarasi ya muda gani kukinoa kikosi hicho cha Crystal Palace. Chaguo la kwanza litakuwa ni nani? Wilfried Zaha atashaini mbele ya kocha huyu ama itakuwaje? Maswali pia yamekuwa ni mengi sana mwanamichezo. Lakini pia ripoti nyingine ni kuhusiana na Jadon Sancho. Bwana, Manchester United tayari wamekwisha kubaliana bwana na klabu ya Borussia Dortmund. Ripoti ndio zinaniambia hivyo kwamba huenda akamwaga wino kwa mashetani wawa wekundu. Je, kuna ambacho kinakwenda kuongezeka pale Old Trafford ama kuna nini ambacho kinakwenda kutokea? Lakini ripoti zinasema kwamba Jadon Sancho huenda akasaini kandarasi mpya ya kuitumikia klabu ya Manchester United. Lakini pia Barcelona wamefikia makubaliano ya kumnasa Memphis Depay. Je, ndio anakwenda kuwa Neymar mpya? Maswali ni mengi sana pia kwenye hili, lakini comment yako ni muhimu sana mwanamichezo. Lakini Arsenal wamekataa dili la Emile Smith Rowe bwana kwenda kutua katika klabu ya Aston Villa. Bwana, wamekataa dili la paundi milioni 25 kwa Aston Villa kwa ajili ya kumnasa Emile Smith Rowe. Kwa hiyo ataendelea kusalia hapo hapo kwenye club ya Arsenal. Lakini pia Inter Milan wako interested sana kumsaini Hector Bellerin kwa ajili ya kumreplace Achraf Hakimi. Hizo ndio ripoti kutokea Sky in Italy, imeripotiwa hivyo kwamba Hector Bellerin anawindwa sana kwenda kumreplace Achraf Hakimi. Ripoti kutokea Sky in Italy imeripotiwa hivyo. Kwa hiyo huenda pia tukashuhudia Hector Bellerin kutua kwenye klabu ya Internazionale Milan, mabingwa wa Serie A kwa msimu 2020 2021. Na comment gani juu ya hili? Patrice Vieira, kocha mpya wa klabu ya Crystal Palace, Inter Milan kumsaini Hector Bellerin. Vipi kuhusiana na Jadon Sancho? Memphis Depay ni neema mpya kwenye klabu ya Barcelona. Maswali yamekuwa mengi sana, comment yako ni muhimu. Mimi naitwa Idmola, see ya.